Baba Bili, wewe unaona hiki kinachoendelea hapa nyumbani ni sawa? Hebu mwangalie huyu Hadija. Nani amemrudisha hapa? Ameng'ang'ania kama amewekewa mizizi hapa. Analeta ugomvi, analeta, yani anaongea maneno. Yani wakati mwingine hata mimi, yani kama napata mfurugo wa tumbo, mfurugo wa tumbo unatokea. Yani Baba Bili, sijui nikwambie ni nini. Wewe ndo mwanaume wa familia, unatakiwa usimame, yani usimame wakuelewe, uambie waweze kutulia. Baba Bili, yani mimi nahisi hii sukari ambayo niko nayo inaweza ikapanda ikafumukia huko juu, ukanikuta nimeanguka, nimekauka. Baba Bili, mambo yamekuwa ni magumu. Na huyu kijana wako Bili, nikajua basi hata ana akili timamu. Na yeye anaenda renda kuta, renda kuta, renda kuta, renda kuta. Sijui ni nini yani. Akiona ile makalio ya Hadija, na yeye anafuata hapo nyuma. Pukuchu, pukuchu, pukuchu. Yaani huyo Hadija anavyomsimanga kijana wangu.
Lakini wewe si ndio ambaye umelitafuta hili tatizo, nenda kajue namna gani ya kuweza kulitatua, kwa sababu mwanzoni mimi nilikwambia mimi sitaki ujinga katika nyumba yangu. Angalia sasa, wake wa Bili wameshazidi, sasa hivi wako watatu wapo, watatu wapo, Ni vimbwanga yani huku nyumbani, Sasa Florence, sikiza nikwambie, wewe tafuta namna gani ya kuweza kutatua huu mjadala huku nyumbani. Sitaki kelele katika nyumba yangu, Kuna kile kingine ambacho umekileta, kile kimke cha sijui ndo cha pili, sijui ulikitoa kwa rafiki yako. Yule mtoto anaongea cheriani cha mtoto. Hebu fanya ufanye vitu, Utamuua kijana wako na magonjwa. Unamleteaje wake watatu huyu? Haya, ndani ya nyumba yangu unaniletea vioja vya namna hiyo. Wewe unataka mimi nifanyeje? Mnataka kuniua? Mimi siingilii matatizo yako. Kama ulivyoanzisha ndivyo utakavyomaliza. Wacha mimi niende.
Kwa hiyo Baba Bili, hii nyumba sio ya kwako. Hii nyumba sio ya kwako. Yaani wewe unafanya yale mambo ambayo unaona kwako sasa ni sahihi. Baba Bili, unakuja umechelewa. Yaani wewe unaona sawa sawa kabisa. Yaani ukisikia watu huku nyumbani wanapiga kelele unaona sawa sawa, wakati wewe ni baba wa familia. Yaani sasa umenivalisha mimi suruale. Suruale ambayo sijawahi kuvaa katika maisha yangu, suruale ya ubaba. Inakuwa ni kubwa Baba Bili. Ninapokuambia utatua haya matatizo, na maanisha kwamba mimi mke wako sitaki kuanguka na kisukari na hii pressure. Hii pressure itaniua, itaniua.
Wewe unataka mimi nifanye nini? Si nilikwambia kijana wako atoke akapange? Nikamtafutia na kazi ofisini kwangu, nikampa kitengo ili aje afanye kazi aweze kujitegemea. Ulisema nini? Namuumiza kijana wako, nampatia kazi ngumu. Ukakaa hapa mnaleana, mnakaa mnapiga hadithi. Unataka nifanye nini? Nimbebe kwenye hizi mvi zangu ama nimbebe wapi? Unataka nimbebe? Mimi nina mgongo wa kubeba mtoto? Sina. Wewe mama yake unao. Kwa hiyo wewe utabeba msalaba wako na uhakikishe umeufikisha pale unapotakiwa kufika. Usije ukaniingiza mimi kwenye matatizo Mama Bili ambayo hayanihusu. Hayo matatizo yanaanzia wapi? Mimi nahusikaje hapo? Wakati moto umeuleta mwenyewe, usime. Kama ulivyowasha ndivyo utakavyouzima. Tena wacha niende na shughuli zangu. Wewe utaamua mwenyewe. Ukitaka kunyoa, nyoa. Ukitaka kusuka, suka. Mimi mtu asinibuguzi na asiingilie vitu vyangu. Haya, kwaheri.
He, bibi, kilichokuleta huku ndani nini? Unaingiaje chumba cha mtu na mpenzi wake? Unaingia tu kwap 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 kwap. Unajua mimi ni mke wa Bili. Sinisha kwambia mimi mke wa Bili. Jambo usilolijua kitu gani? We umeletwa na mama mkwe, mimi nililetwa na nimeenda kanisani Bi Hadija na nikafungishwa na ndoa. Tena ndoa safi kweli kweli. Wewe unatoa nini hapa? Kilichokuleta nini? Unamtaka nani? Bili. Bili ndo umekuja kumfuata weye. Unanitafuta maneno tu, niongee nikubamize, waseme oh, Hadija mkorofi. Ndicho unachokitafuta wewe. Hebu fanya utoke bwana. Toka kakae na wenzio wale, si unaona wenzako wale wamekunyata mashavu, wameashika mashavu. Au unajidai wewe ndo kijeba sana, wewe ndo unajiweza sana, yani wewe ndo nikuogope sana. Vipi tena? Unachokitaka kitu gani kwangu jamani mie? Sikiliza nikwambie, anayeweza kunitoa hapa ni mama mkwe peke yake, wala sio wewe ambaye unaweza kunitoa hapa. Kwa hiyo usiniambie tu maneno yako ya ajabu ajabu. Umesikia wewe, mtu wa Uswahilini? Huwezi kunitoa hapa kwa sababu mimi mama mkwe amekuja anataka niolewe na Bili. Sasa wewe si ulishaondoka?
Nilishakwambia ulishaondoka. Huku ndani hauna chako. Nimekuja kumfuata bwanangu. Nimekuja kumfuata bwanangu. Na wewe kama alivyokuwa alikuwaga mume wako, sasa hivi ni mume wangu mimi. Uwe na heshima na utoke kitandani kwetu. Maskini we, na nguvu kabisa unapata. Nguvu kabisa unapata. Yaani umejikaza mwenyewe. Unaniambia nitoke kitandani. Kitanda gani? Kwanza wewe ulishawahi kuona wapi? Hiki kitanda nikitaka naondoka nacho. Ni cha kwangu mimi. Yaani wewe huwezi kuniambia kitu Sharifa. Uliolewa na nani? Oh? Umeletwa na mama mkwe. Sasa nenda kalale chumbani kwa mama mkwe. Hapo unafanya nini? Bili mwenyewe hakutaki, Bili huko huko anaoga. Anataka leo aje alale na bi mkubwa. Wewe wapi umetokea? Hebu niambie. Miguu chuchu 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 chuchu. Nini wewe? Nenda kalale na mke mwenzako bwana yule. Ah, vipi bwana? Au unajiona mzuri kwa sababu mweupe? Kwa kitu gani ambacho uko nacho? Yaani hapa leo Hadija banduki. Na kwa taarifa yako acha nikwambie kitu ambacho usichokijua. Wala Bili mwenyewe simtaki, Bili sio target yangu, lakini hapa simwachii. Mi nakwambia Bili ananipenda, yani ananipenda mimi Sharifa kuliko nyinyi wote. Na tutaona mwisho wa siku atamuoa mtu gani. Unataka mimi nikalale na wale vinuka mkojo? Mimi nikalale na kile kinuka mkojo? Yule house girl wa mama mkwe ndo nikalale naye? Wewe ulishawahi kuona mtu analala na house girl? Hebu niache mimi bwana. Ndo utoke. Na namtaka huyo Bili atoke hapa aje aniambie mwenyewe kwa mdomo wake anitaki. Haya, weki mbele mbele. Ni nani amepika ile chakula ambayo nimeletewa? Ni nani amepika ile chakula ambayo nimeletewa? Mmepika chakula kama ya kula ng'ombe, eh? Haina chumvi, haina chochote. Yaani mmeniwekea mimi makachu kachu. Ni nani ambaye amepika ile chakula? Mimi niliwaambia nakula, yaani mimi niliwaambia nakula kabichi. Kabichi, mnanipikia usiku kabichi. Mmewahi kuniona mimi nakula kabichi? Na ugali ambao haujaiva, una mabuja huko ndani. Nani ambaye amepika ile chakula? Nataka nimjue. Huyo ambaye amechezea unga wangu wa kula siku 6. Ni nani ambaye amepika ile chakula? Ama ni wewe? Nikurudishe kwenu sasa hivi usiku. Mama mkwe. Usiniambie mama mkwe. Ulinileta kwani mimi nije nipike chakula hapa nyumbani kwako? Mimi sikuelewi mama mkwe. Hebu sikiliza nikwambie kwanza mama mkwe. Mbona mimi ndo umeniweka yani nyuma nyuma kama mfuko wa jeans? Ni nini ambacho kimetokea mama mkwe? Yaani wewe Sharifa na Hadija ndo ambao ni wakwe zako. Sasa mimi ulikuja kunichukulia nyumbani kwa sababu gani? Inabidi unipe mtu. Yaani nipatie mtu wa kunioa kwa sababu hapa siondoki. Mama mkwe, unijui mimi vizuri. Unakuja kuniuliza masuala ya chakula usiku huu. Ugali. Si ule tu huo ugali. Wewe unataka nani ale huo ugali? Hebu nikuulize tu. Ni nani ambaye unataka ale huo ugali? Mama mkwe, utakuja kunisababishia mimi nipate mandonya bure huko. Hicho chakula nikwambia nani amepika? Amepika Grace. Naenda kamuulize Grace kwa sababu yeye ndo amepika na amesema ugali ni mtamu sana. Mbona sisi tumekula huo ugali? Mbona hatujaona huo mabuja? Mama mkwe kajitahidi ule, eh? Kwa sababu usipokula mama mkwe na kuhakikishia utakufa na njaa. Yaani utatoa macho mama mkwe. Shauri yako. Yaani we na Grace ni watu ambao msiowataka hapa nyumbani. Ni sio wataka hata kidogo. Kwa sababu yaani mnanitia hasara tu. Hiyo ugali ikimwaga, haitomwaga kitu. Huo ugali utabaki na mtakunywa na chai. Nataka mnipikie chakula kingine. Nataka mnipikie chakula ambacho moyo wangu unataka. Weka ndizi, nyama za kutosha. Ndo nataka, nasubiri. Nenda kamwambia na huyo kichaa mwenzako. Nataka mnipikie sasa hivi na kipikwe vizuri. Sitaki makachu kachu kwa sababu mimi hii pressure yangu na hii sukari haitaki makachu kachu. Mnanipikia kama mmekata kama vize, yaani kama mnakatia ng'ombe. Hilo kabichi lilivyoleleta, yaani hata ukimpa nani amezwe hawezi. Ndo mnanipa mimi nije nimeza, mama mwenye nyumba hii. Yaani mama mkwe, labda ukamwambia Pendo aje aingie jikoni apike. Kwa sababu mimi na huyo Grace hakuna mtu ambaye anaingia jikoni apike mara mbili. Wewe kama huwezi kula huo ugali, hebu kajaribu kula, tuone kama utatokea huko puani ama kwenye kisogo. Sisi tunavyokula unaona kwamba tunakula kwa raha, eh? Sasa hivi mama mkwe utakula vyakula vibaya kuliko hata maisha yako, kwa sababu wewe ndo umeamua kutuchanganya na kutuvuruga. Eh? Yaani atakaye kula vizuri tu hapa ni chakula cha baba mkwe. Nyinyi wengine wote. Mama mkwe, sikiliza nikwambie, maadamu huyo Bili hanitaki, kwa sababu sina sijui kiwowowo, sijui sina kingongingo, na kwa kuweka yuko kingongingo sikuajui. Na mimi ndo nimeshazaliwa hivyo na ubao wangu wa matangazo. Nipatie basi hata baba mkwe. Mimi niwe mke mdogo mdogo. Ama mama mkwe unasemaje bana? Hapo sasa mimi nitakuwa nafanya kazi zote. Hata ng'ombe ukitaka niogeshe, mimi naogesha kabisa. Bila kisirani yoyote.
Yaani wewe nitakurukia kichwa kimoja, nitakurukia, ning'ate hiyo pua, niteme huko cha. Yaani niteme cha. Yaani unanijua vizuri. Unataka nini? Unataka yaani Baba Bili, Baba Bili mume wangu ndo ambaye unasema kwamba nikupatie. Eh? Wewe hiyo adabu ulifunzwa wapi? Yaani inabidi nikaonane na rafiki yangu. Huyu hakuniletea ni mtoto, hiki ni kijini. Yaani ni kijini ameleta hapa bila mimi mwenyewe kujua. Eh? Unasemaje? Baba Bili mume wangu. Eh? Eh? Hey. Wewe mtoto huna adabu hata kidogo. Rose, Rose umelaaniwa kuliko wanawake wote.
Alafu we mzee ndo umeniletea kauzibe mimi wewe. Alafu utakuwa umekuja kumwambia kitu huyu mtoto wako. Unajua mzee, naweza nikakukata mitama huku ndani na kukakosekana mtu wa kuweza kukusaidia. Eh? Unaniwekea vitu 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 tu tu vitu vitu tu. Eh? Unaona rami nikigombana na mtoto wako. Sasa umepata faida gani? Alafu unajiletaleta hapa na sura yako imenyoka, utasema mbuzi anataka kula majani. Kijana, wacha kuniambia mambo yametaradadi sasa, eh? Umefukuzwa ama umeambiwa usugue sufuria? Sikiliza nikwambie, mimi nilikuwa nimesikia hapo jinsi ambavyo unagombezwa. Sikiliza wewe, tatizo lako hauwezi, yani una mwili mkubwa lakini hautaki kufanya kazi, eh? Unataka kulelewa, ndio maana unatukanwa. Mwangalie, umebaki na ndevu tu. Hizo ndevu mimi ningezivurunya, ningezivurunya, eh? Nenda katafute kazi wewe, we mtoto wa kiume tena kijana mdogo, wacha masuala ya kulelewa. Nakwambia na hata kukopesa, humjui tu mtoto wangu. Na wakati mwingine anaweza hata akakulabua makofi na hauna mahali pa kwenda, si unakaa nyumbani kwake, eh? Hela si hauna, anakutunza. Yaani unatunzwa na bado unaruka na wanawake wengine. Yaani huyu mtoto wangu humjui vizuri, siku akichafukwa, mi nakwambia utakuja kunihadisia. Yaani atakuwasha na kiberiti, shauri yako. Alafu hivi vizee vingine bwana, wewe unakaaje nyumbani kwa mtoto wako? Eh, alafu unakaa unaanza kufuatilia fuatilia wanaoishi katika ile nyumba ya mtoto wako. Si uondoke uende zako kwako, nibaki na huyu mke wangu, uone kama ataniachia hizi mali zote. Eh, we mzee, vipi bwana? Alafu acha kunimaindi mind, unajua. Yaani wewe, yaani nimekumaindi kishenzi, yaani we mzee, uko kama ikongolima. Acha nitambe wewe, natamba kijemedari, mi nimezaa. Hey, unaona mimi nilivyozaa watoto wazuri. Hebu mwangalie mtoto wangu alivyotoa na Hadija, yaani ni vitu vizuri. Wacha kabisa wewe, we unaweza wewe, yaani umekaa hapa, yaani hata watoto wenyewe kiunoni hauna, alafu umekaa hapa unasubiria subiria tu, eh? Endelea kulelewa, utaliona joto la jua, utanimaindi sana. Na kama unasubiri urithi, wacha nikwambie, hii nyumba ni ya Hadija. Labda ungetembea na Hadija, sio mama Hadija, kwa sababu hata huyu mama yake Hadija hana anachokirithi hapa. Wacha nikupe ukweli. Endelea kusubiri mali.
Grace, hebu ingia jikoni umpikie mama mkwe. Ni chakula gani kile ambacho umempikia mama mkwe? Yaani kabiji mnakata kweli vile, kabeji mnakata vile, eh? Mimi nataka uingie jikoni hapo umpikie mama mkwe. Anataka ndizi nyama za kutosha na usiku huu anasubiri. Msieke nazi wala nini. Iwe tu ni mchemsho mzuri na kusubiria. Wacha nkwambie kibushuti, kibushuti cha mama mkwe, eh? Chakula kile chakula kitamu, eh? Mwambie mama mkwe ale, eh? Uone kama atatapika. Mishakwambia mimi siingii jikoni nkapika, eh? Wewe ingia jikoni umpikie huyo mamako kipenzi. Alafu weye, wacha nikuulize, hiyo misweta wavaa vrunye vrunye kila wakati, eh? Huyo bwana wako mwenyewe ndio maana amka saa 10 usiku aondoka. Mwanamke mwenyewe atisha kama wewe, wadanganywa na mamankwe. Nakwambia weye utabaki mwenyewe, kute hata huyo bwana wako anke mwingine uko mwangalie. Unakuja hapa unaniambia mpike. Mpike nini? Mpike nini? Mpikie mwenyewe huyo mama yako, miani usu. Yaani we Grace, mama mkwe vitu vyote anavyowafanyia mmeona kwamba sio kitu cha muhimu yeye aweze kula vizuri. Mnataka kumuua mama mkwe. Mnajua mkimuua mnaweza hata mkafungwa. Shauri yenu. Haya, wacha mimi niingie jikoni nimpikie huyo mama mkwe, lakini lazima nimwambie kwanza umekataa. Nakwambia na utafukuzwa huko. He, Pendo, mie ruba kama ujui. Mie ruba hapa sibanduki. Yaani mie nipo sana. Kama wamuona Rose na mie waniona. Kama weye wakaa muda mrefu na uko hivyo, na mie niko hapa.
Wala siondoki, hakuna mahali naenda. Alafu acha nikupe ushauri wa bure, acha kuvaa masweta kwani weye wasikia baridi kila wakati. Alafu na manku ashakujulia akuletea zawadi masweta, masweta. Haya.